Tunaanza na plate number pikipiki, zingine hazina plate number, na huyu bila shaka ndio aliyeandika ujumbe, anasema plate number, lakini pia huwa zinabanduliwa.
Hilo linaweza likajitokeza endapo labda mtu anaendesha pikipiki bila kukagua pikipiki, zile nati za plate number zikawa zimedondoka. Sasa hajui ni wapi anaweza kupata msaada. Endapo kama pikipiki imepoteza plate number, mambo yafuatayo yanatakiwa yafanyike ili aweze kupata plate number yake.
Okay.
Kwanza, atoe taarifa kituo cha polisi kama endapo amepoteza plate number. Atakapokuwa ametoa taarifa kituo cha polisi, ataelekezwa ni wapi pa kupata plate number.
Okay.
Lazima ataenda TRA. TRA, atakapofika TRA watamuonyesha department ya vyombo hivi vya moto. Watamuelekeza kwa bana kuna mawakala wanaohusika na nini na plate number. Kwa hiyo atampeleka kwa yule wakala wa plate number kisha kulipia na kupewa plate number yake.
Tatizo la vibuyu.
Lakini kwa changamoto ya vijana wengi wanaona kama si kosa. Lile ni kosa. Kwa sababu katika usajili ni kosa unapotembea bila plate number, lile ni kosa la sheria la usalama barabarani.
Okay.
Lakini tunakuja hali ya vibuyu, ni kwamba ni vijana wamekuwa na kama na sijui tuseme ushawishi wa kitu fulani ambacho si salama, kwa sababu anachokifanya anafikiri anafanya kwa uelewa, lakini hana elimu ya kutokana na vyombo vya moto au hali fulani ya changamoto tunazozipata, kwa sababu nchi yetu au binadamu ameshakuwa na magonjwa.
Ndio.
Sasa kijana anayefanya vile hajajitambua, kwa sababu anafanya kitu bila kuelewa. Labda tu si jamii isaidie kuelimisha, kwa sababu tunawafahamu wanaofanya ni vijana tunayowatambua. Akipata elimu ataweza kufanya ule mchezo sio salama, kwa sababu kuna watu wana ugonjwa wa moyo. Utakapokuwa umepiga kama mlipuko fulani hivi, wanaweza akapata mshtuko wa mwili, akapata madhara. Kwa hiyo sasa tuelimishe vijana kuwa bana, kama anakifanya kitendo kile, hebu saa nyingine wanapokuwa wamemkamata hata tulete kituoni.
Okay. Okay, sawa.
Ndio.